Mkurugenzi mtendaji wa Mwananchi Communication Francis Nanai akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam alipokuwa wakiomba kurejeshwa kwa mwandishi wa habari wa kujitegemea wa kampuni hiyo Azory Gwanda. Wote wamevaa nguo nyeusi jana. Sasa MCL yapaza sauti, yataka mwandishi wake aliyepotea Kibiti atafutwe. Najua kuja gari nyeupe hivi ikamchukua kaondoka naye.
Ndio. Ina maana ile story alikuwa na narrate mke wake jana.
Ndio.
Inawezekana muda ule alivyokuwa amekwenda pale kwa kama vile kwenye under duress, wazungu wanasema, yani kama vile hakutakiwa kuonyesha hisia zozote, isipokuwa tayari alikuwa kwenye matatizo eh.
Ndio.
By the time anakwenda kumfuata mke wake kule shamba na bana, funguo umeweka wapi? Ndio bana, mimi naenda hivi na hivi siku mbili. Ina maana pale kidogo alikuwa kama vile wamemtight.
Tayari wamemtight. Ndivyo inavyoonekana.
Kwa sababu anasema baada ya kumpa funguo ile, mke wake alipofika ndani anasema alikuta vitu viko shagala bagala.
Unasema Ndio.
Alimwambia funguo ziko sehemu fulani na nini, mimi nasafiri, baada ya siku 2 nitarejea.
Ndio.
Alipofika ndani mke wake anasema alikuta vitu vimetupwa tupwa, vimevurugwa vurugwa. Ina maana tayari anachosema Hando itakuwa ilikuwa hivyo.
Ilikuwa hivyo
Anasema ilikuwa ni gari gani alisema hivi?
Gari nyeupe hivi.
Land Cruiser nyeupe?
Land Cruiser nyeupe.
Na ile ya Tundu Lissu anasema ilikuwa nyeupe ile.
Ah, wewe naye. Mbona unataka kulazimisha vitu vifanane?
Watu.